Something a little different.
Nahitaji kufanya kitu kimoja cha tofauti.
Many a times, we're waiting for the preacher,
Mara nyingi tunasubiri kwa ajili ya mhubiri, mchungaji atuwekee mikono,
pastor, to lay hands on ourselves. You have power to lay hands on your own self.
lakini una nguvu ya kuweka mkono wa kujiwekea mkono mwenyewe.
I want everybody to lay hands on yourself.
Kila mmoja jiwekee mkono mwenyewe, jiwekee mkono mwenyewe, jiwekee mkono, jiwekee mkono, jiwekee mkono.
Lay hands on yourself. Lay hands, lay hands. Lay hands, lay hands, lay hands. And we're going to pray the prayer of faith.
Tunaenda kuomba maombi ya imani.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. The Bible says that there is life and death
Biblia inasema kwamba kuna uzima na mauti
in the power of your tongue.
katika nguvu ya ulimi wako.
What you speak is what you become.
Unachokizungumza ndicho utakachokuwa.
What you speak is what happens.
Unachokitamka ndicho kinachotokea.
So if you need healing in your body,
Kwa hiyo kama unahitaji uponyaji katika mwili wako, unatakiwa utangaze leo,
you have to declare today that by his stripes, I'm healed.
kwa kupigwa kwako mimi nimepona.
Come on, pray in the Spirit. Come on, pray in the Spirit.
Omba, omba katika Roho, katika jina la Yesu, katika jina la
In the name of Jesus. In the name of Jesus. In